Tunampa masaa 72. Ila njaa kweli, maskini hana kiapo, maskini hana kiapo. Ya Rabbi. Kweli adui yako usimwombee matatizo, muombee njaa. Wanaume mnadhalilika, wanaume na familia zenu mnadhalilika mjini. Alafu ifikie mahali viongozi wa Simba aina ya watu kama hawa, hebu fanyeni namna watu kama hawa muwe mnawashikisha adabu, kwa sababu mtu hawezi kukaa huko ana stress yake sio ya kulipa kodi ya kufanyaje, anakurupuka tu asubuhi, anaita waandishi wa habari, ana kazi ya kutukana watu na kutukana brandi za bidhaa za watu, alafu mnamchukulia poa eti kwa sababu kuna neno msamaha. Kwa sababu sio mara ya kwanza na sio kufanya kwa kiongozi wa kwanza, washafanya zaidi ya mara moja. Aina ya watu kama hao, yani Mungu ya Rabbi, kwa nini uliumba njaa baba? Baba we. Yaani ni bora ukutane na simba mwenye njaa kali kuliko kukutana na wanafiki, watu ambao mnashindwa kucontrol njaa zenu. Yaani mtu unashindwa kujicontrol, alafu ubaya ni kwamba we mtoto wa kiume, hebu kazeni basi wenetu, hebu kazeni basi, hebu acheni ya mambo yenu, mnatuchanganya. Yaani tu muonekane nyie ndio mna uchungu sana, yaani nyie si eti oh tulikuwa na jana. Oya, yaani mnaonekana yaani kama Simba nyie ndio mnaijua sana eti. Kweli kabisa, nimeamini. Kujiamini na upumbavu haviwezi kukaa sehemu moja, kama hela vile. Kelele na hela zikai sehemu moja. Hebu jikazeni basi ndugu zetu. Hebu msijifanye nyie hii Simba mnaijua sana. Hebu msijifanye nyie mna viherehere. Kila mtu anajua mapungufu na madhaifu ya viongozi. Kuna namna nzuri ya kufikisha ujumbe, sio nyinyi mna mishipa, yaani mmekuwa wapole wadogo. Njaa. Ya Rabbi. Nachoka mimi mjukuu wa Mangungu.